Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nasimama mbele yenu kumshukuru Mungu. Ni miongoni mwa wale waliosafiri, lakini mimi nilisafiri siku ya mwanamke. Nilikuwa Katoro, nimemsikia dada pale amesema Katoro, lakini mimi niko FPCT. Kanisa la Mungu FPCT pale Katoro waliwasalimia sana, na haikuwa rahisi wakati wa Pasaka kutoa salamu kwa sababu tulikuwa na mgeni na kulikuwa na ratiba ya mambo mengi. Lakini niwashukuru sana kanisa kwa kuniombea na pia kwa kunitia moyo, walionishika mkono, na pia kwa ujumla kanisa zima kwa kuniombea. Mungu awabariki. Semina ilienda vizuri na nilirudi salama. Mungu awabariki. Ni asubuhi hii nimesimama mbele yenu mnenaji wa neno la Mungu leo, Mama Mchungaji Shija. Niko hapa kwa ajili ya neema ya Mungu. Nimerudi nikaa najisikia sio vizuri sana, lakini namshukuru Mungu, naamini ya kwamba atanitia nguvu hapa madhabahuni. Nasikia mtikisiko fulani kwa sababu nimemeza dawa, lakini neema ya Mungu yatosha. Na mimi nilipokuwa ukiombea watumishi kwa wiki hii, basi Bwana asikie yale uliyoyaomba. Fungua katika kitabu chako cha Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 25. Baadhi ya waimbaji wameimba ujumbe wangu wa leo, kwa hiyo tutakwenda kujifunza kwa habari ya neno la Mungu na kisha baadaye tutampa nafasi Mungu ya kutusikiliza pia na sisi wakati tunapoendelea kuomba. Wakati mwingine tumekuwa na muda mfupi sana wa maombi kwa sababu ya ratiba zetu zinatubana, lakini pia ni vizuri sana kujisazia muda wa kutosha, maana ni siku moja ambayo tunakutana kwa namna hii ambayo ni ya kipekee ya ibada, na ibada hii Mungu anaiheshimu na anatamani sana kupata nafasi ya kuzungumza na sisi. Kwa hiyo ninaomba tukae katika utulivu, mashemasi mwasaidie watoto na wale ambao wanakuwa nje basi waingie wakati wa neno la Mungu, tuendelee. Kama tumefika, naomba patikane msomaji wa kunisaidia kusoma Mathayo Takatifu sura 25. Tutasoma kuanzia mstari ule wa kwanza cha kwenda hatua kwa hatua. Leo nisiwe mwinjilisti, naomba Mungu anisaidie. Naomba mtu mmoja anisomee kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa sita.
Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Naomba tuishie kwanza hapo, tutaendelea baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wa kwaya nilikuwa nasikiliza, najua tumeimba wote vizuri, lakini kuna kwaya mbili ambazo nimenakili hapa. Kwaya ya shule ya Furaha waliimba kwa habari ya kuokoka, waumini tujiandae kama mabibi harusi wanaomngoja bwana harusi, na wamesema mambo mengi, ni namna gani ambavyo tunahitaji kujitayarisha. Lakini pia aliyeongoza nyimbo za wokovu namba 301 ubeti ule wa tatu unasema, atakapokuja bwana harusi uwe safi kwa damu ya Yesu, lazima mavazi yafuliwe kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wote tumeimba message nzuri, lakini nazitolea tu mfano kwa sababu hizi nataka nizitolee mfano wakati ninapoendelea kufundisha. Nimesoma mstari ule wa kwanza mpaka ule wa sita, unazungumzia kwa habari ya hawa wanawali 10. Lakini wanawali hawa walikuwa wamegawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa ni kundi ambalo linaitwa waliokuwa wapumbavu. Nafikiri ukiamka siku moja tu mtu akakwambia, awe ni mtoto wako, awe ni mume wako, au ni mke wako, akwambia wewe mpumbavu, nafikiri utajisikia vibaya sana.
Na ikiwezekana unaweza ukamlamba tu vibao hata tuwili tutatu, kwa sababu amekwambia nani mpumbavu. Lakini tunajifunza leo namna ya neno la Mungu linavyozungumza kwa habari ya hawa watu wawili au makundi haya mawili. Kundi la kwanza anasema walikuwa ni wapumbavu, lakini kundi la pili lilikuwa wenye busara. Na katika makundi haya yote mawili yalikuwa yamealikwa kwenda kwenye harusi. Nilikuwa natamani sana Ebeneza, kama tutaimba huo wimbo, kama mtapata nafasi, tutaangalia ratiba kama itatutosha. Hawa waliokuwa wamealikwa kwenda kwenye harusi hii, bwana harusi haonyeshi kama alikuwa na bibi harusi, anaonyesha peke yake kwa sababu alikuwa anasubiriwa huyu bwana harusi. Lakini makundi haya mawili yalikuwa na vifaa au kifaa ambacho kilipaswa kutembea nacho kwenda nacho kwenye harusi. Jamani, watu tunajua kama kuna harusi tu hizi za kawaida, watu wanakuja kwenye harusi, tunakuja na zawadi, watu wanakuja wamejiremba vizuri, wamejitengeneza. Lakini harusi hii ilikuwa ni ya kubeba taa zenye mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Inanishangaza hii harusi, nimesoma siku zote, lakini Mungu amenipa kwa namna fulani nyingine kwa upya kabisa. Na hawa waandaliwaji wananishangaza kwamba wako kwenye makundi mawili tofauti tofauti, lakini kwa swala la taa walipaswa wote wawe na taa. Wale wapumbavu walikuwa na taa na wale wenye busara walikuwa na taa. Lakini kuna mambo sasa hapo mbele wanapoendelea katika msafara wa kuelekea kwenye eneo la harusi husika, wanakuja kugundua wengine wametofautiana kwa sababu hawakuandaa vitu vyao kulingana na maagizo yaliyokuwa. Mstari wa pili unasema watano wao walikuwa ni wapumbavu na watano wenye busara. Mstari wa tatu, wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Mstari wa nne, bali wale wenye busara walitoa mafuta. Samahani, mstari wa nne, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Kundi la kwanza, Biblia inasema hawa wanawake wapumbavu, maana nimesema wanawali, walichukua taa zao lakini hawakuchukua mafuta. Kwa akili na ufahamu na kutafakari na kujiongeza, inaonekana kwamba hawa wapumbavu, kilichopelekea waitwe wapumbavu ni nini? Kwa nini wanaitwa wapumbavu? Na wote wamealikwa kwenda kwenye harusi. Tumepata jibu katika ule mstari wa 4, inasema kwamba hawa wapumbavu watano, halafu walikuwa wamegawanywa katika kundi la, yani timu ilikuwa na watano watano. Wapumbavu hawa watano hawakuwa na taa, walikuwa na taa lakini taa zao hawakuchukua akiba ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, unayo mafuta ya akiba? Yakikuishia njiani utafika? Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona tofauti kati ya haya makundi mawili. Kundi la kwanza limejiandaa kuelekea kwenye eneo la harusi, lakini limechukua taa, taa hizo hazina akiba ya mafuta. Lakini tumeona kundi la pili lenye busara. Mwambie jirani yako uwe na busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hawa kundi la pili wenye busara, Biblia inasema wakachukua taa zao na vyombo vyenye mafuta ya akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakachukua na mafuta ya akiba. Hii harusi tuendelee kuiangalia. Mwaliko upo na waendaji wa kwenye mwaliko wamepewa namna ya kwenda kwenye harusi, lakini hawa watano wapumbavu wanasahau kuchukua mafuta. Na hii inadhihirisha upumbavu huu walikuwa wameshaonekana tangu mwanzo mpaka wanaalikwa kwenda kwenye harusi. Inadhihirisha namna ambavyo hawakujiandaa wakati wakielekea kwenye ile harusi. Na harusi yenyewe ilikuwa na masharti ya kwenda na taa, lakini si tu kwenda na taa, na mafuta pia. Kwa nini walialikwa waende na taa zenye mafuta? Tutaona mbele. Twende mstari wa 5.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Soma mpaka wa 7 mwisho.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao.
Basi ishia hapo. Nataka tuende kwa hatua. Tunaona sasa taarifa ya safari inaendelea. Wameshafika kwenye eneo la tukio halisi, lakini cha kushangaza kwamba harusi hiyo ilikuwa ni ya usiku, na anayetajwa aliyekawia ni nani? Bwana harusi. Kwenye harusi zetu za kawaida, mara nyingi mabwana harusi wao wanajitahidi kuwahi, mara nyingi mabibi harusi wanachelewa, na wanachelewa kwa sababu ya mambo ambayo nafikiri tunayafahamu. Unajua sisi wanawake Mungu ndivyo alivyotuumba, kule kujirembaremba, anaenda hapo saluni, mara wamfanye hivyo wamfanye hivi, unashangaa muda umeenda. Lakini bwana harusi anaondoka tu, anavaa suti yake, anaweka tai, anaweka kiatu, anaanza kuondoka. Lakini siku hizi na mabwana harusi nao wanaleta changamoto, wanaenda saluni, mnaendea nini? Siku hizi mabwana harusi wanaenda saluni. Nikaenda mahali fulani, bwana harusi akachelewa. Bibi harusi amekaa kanisani, bwana harusi hajafika. Wakaanza kumfuatilia mpaka saluni. Naenda kutengeneza nywele zake, paka rangi, sijui na vitu gani, mpaka mchungaji akasema sasa bwana harusi amechelewa, tunafanyaje? Lakini kasikia tukio jingine na lilifanyika hapa Tabora. Bibi harusi amefika, wanamsubiri bwana harusi. Kumbe bwana amekata mitaa, ametokelezea moja kwa moja, hakurudi. Bwana harusi hakurudi mpaka hivi ninavyoongea. Turudi kwenye mada yetu. Wakati watu hawa wameshafika kwenye eneo husika, wamekaa wanasubiri bwana harusi, bwana harusi hajafika. Matokeo yake wakaanza kusikia usingizi, na walikuwa wote wapumbavu pamoja na wenye busara. Walipoanza kusikia usingizi, jamani, usingizi ukija waga hakuna cha kuzuia. Kuna watu wengine waga nawasikia wakiona mtu labda anasinzia, hujajua mtu alikuwa kwenye mazingira gani, unaanza kumhukumu, pepo toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu toka. Jamani, hujajua labda alikuwa kwenye mkesha kanisani hajalala, au mtoto alisumbua usiku, au wakati mwingine ni pepo kweli, lakini lazima usikie kutoka moyoni kwamba ni kitu gani kinachomfanya mtu huyu asinzie. Kuna wakati unaweza kumkemea pepo, kumbe sio pepo. Bwana Yesu atusaidie. Hawa watu wakaanza kusinzia, na waliposinzia mara usiku wa manane. Jamani, usiku wa manane ni saa ngapi? Saa ngapi? Saa 8. Wengine wanasema saa 8, saa 9, saa 10. Yaani vyovyote vile usiku wa manane. Usiku wa manane ni wakati ambapo mtu analala usingizi ule ofofofo. Wachache sana muda huo wanaweza kuamka. Kwa hiyo wakalala wote, na walipokuwa wamelala ndipo kelele zikasikika. Ina maana kuna watu wengine ambao hawakulala wakimngojea bwana harusi, na bwana harusi huyu alikuja kwa namna ya kiajabu ya kipekee. Watu wamelala, yeye ndio anaingia ukumbini. Bwana Yesu atusaidie sana. Siwa mnaona wakati mwingine tunapokuwa na harusi hapa kanisani na sehemu zingine, mmefika alafu mnamsubiria bwana harusi au bibi harusi, akichelewa, yani watu macho ni kuangalia. Sasa huyu alikuwa ni bwana harusi wa ajabu. Wamesubiri mpaka imefika usiku wa manane, ndipo anajitokeza anakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba msomaji wangu uendelee hapo.
Wale wapumbavu
Mstari, taja mstari ili watu wengine wakufuate.
Mstari wa 8. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni.
Do, hatujafika huko. Umemaliza mstari wa 7? Na samahani, naomba urudie ule wa 7.
Ndiyo. Biblia inasema mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Soma mpaka wa 10.
Wa 9 unasema, lakini wale wenye busara wakawajibu, Wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Mstari wa 10. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Naomba uishie hapo. Mstari wetu wa 7 unasema, walipozisikia sasa zile kelele, ule mstari wa 6, wakasikia na tangazo. Fikiria, imagine usiku wa manane ulikuwa umelala, wanaambia jamani, bwana harusi tayari anakuja sasa. Mstari wa 7 unasema, mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Sasa zinaanza kutengenezwa hizi taa ili wajiandae kuwasha, maana ni giza usiku wa manane. Jamani, huu umeme wengine ndio tumeuona juzi juzi, tumehamia Tabora, huko kwetu vijijini mpaka sasa hivi kwetu huko wengine hatujapata umeme. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa na giza. Kwa hiyo zile taa zilihitajika zitumike kwenye hiyo harusi, na ndio maana maandalizi waliambiwa wawe na zile taa pamoja na mafuta ya akiba, ili kana yakiisha waweze kuongezea. Lakini tumesoma hapa lile kundi la wapumbavu, baada ya kuwa wamesikia zile kelele pamoja na wale wenye busara, Biblia inasema wakaanza kuzitengeneza taa zao. Mwambie jirani yako, tengeneza taa yako. Mwambie kama imezimika, tengeneza taa yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakaanza kuziandaa zile taa zao. Ghafla wale wapumbavu walipokuwa wakiendelea kufikiri na kutafakari kwamba tayari bwana harusi ameshafika, anaanza kujiandaa kukaribia eneo husika. Wanaangalia, wanajaribu kutengeneza. Unajua, unapotaka kuwasha taa lazima uhakiki kama mafuta ya taa yapo, na unapoona kama hayatoshi lazima uongeze. Wakahakiki kwamba mafuta yao hayatoshi, wakawageukia wale wenye busara, wakawaambia, tafadhali tunaomba mtuongezee mafuta. Mwambie jirani yako, njia ya mbinguni hakuna kuongezeana, kila mtu ashike cha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja awe na bidii ya kutafuta uso wa Mungu. Wanaanza kuomba msaada wa kuongezewa mafuta, na walikuwa wana taarifa. Hapa tulipo tuna taarifa ya kwamba bwana harusi wetu amekaribia. Mwambie jirani yako, bwana harusi amekaribia. Siku zote nyumbani kwangu nimeongea na mume wangu mpaka inaonekana kama nimekuwa labda namna fulani. Kila tukio linalotukia sasa hivi, Yesu amekaribia. Yesu amekaribia. Usitarajie kuangalia kuona kwa macho ya hapa ya nje, lakini katika ulimwengu wa roho tunakoelekea tumekaribia. Hao wakina mama wapumbavu walipoangalia wakaona taa zao hazina mafuta, wakaona wawaombe wenzao wasaidie kuwapatia mafuta. Wakawaambia, hatutaweza kuwagawia kwa sababu mafuta tulionayo yanatutosha sisi, hatuwezi kuwagawia na nyinyi yakatuenea. Kwa hiyo hawa wakawashauri, nendeni mkatafute mafuta mkanunue. Saa 8 za usiku kuna duka liko wazi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sidhani kama kuna duka ambalo unaweza ukalikuta liko wazi saa 8 za usiku. Kila mmoja anajitahidi kurudi nyumbani kujifungia kwa ajili ya hofu ya kuuawa au kupigwa au kuibiwa. Kwa hiyo wakaambiwa waende wakatafute mafuta. Biblia inasema wale wanawali wakatoka, wale wapumbavu, kwenda kufuatia mafuta. Cha ajabu kinachonishangaza, huyu bwana harusi alikuwa na connection na wale wanawali 10. Aliposikia hapa, alipotambua ya kwamba wamekwenda kutafuta mafuta, ndipo akaingia ukumbini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza inasema, wale wanawali wa bwana harusi akaingia ukumbini. Alipoingia ukumbini, mlango ukafungwa. Mwambie jirani yako, mlango ukifungwa mbinguni utapitia wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Lango likafungwa. Hawa watu wapumbavu wameenda kutafuta mafuta. Tumalizie mistari michache iliyobaki.
Mstari wa 11 unasema,
Malizia mpaka 13 mwisho.
Biblia inasema, basi kesheni, kwa sababu hamujui siku wala saa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeangalia, tumeona namna ya hawa wanawali watano wapumbavu, baada ya kuwa Jamani, tuachane na hiyo Biblia ya mpendwa ya kwenye simu, tuendelee na hiyo original ya kwenye vitabu na karatasi. Mstari ule wa 10 wa 11 anasema, halafu wakaja kwa wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Unajisikiaje umealikwa kwenye harusi na kadi unayo, halafu unachelewa kwenye ukumbi mahali ambapo kadi yako ni halali, unakuta mlango umefungwa, unajaribu kugonga wakufungulie, halafu bwana harusi mwenyewe anayehusika na harusi anasimama hapo karibu na wewe kwenye mlango, anakujibu, anasema, amini amini nakwambia sikujui. Na mchango ulichangia na kadi unayo. Tumechangia kwenda mbinguni jamani, tumechangia kwenda mbinguni kwa sababu wokovu umetufanya tuweze kupata kibali cha kwenda mbinguni. Lakini neno la Mungu linasema baada ya kuwa tumetafakari kwa habari ya hawa wanawali, inatupelekea namna ambavyo bwana harusi wetu Yesu Kristo, na hapa Biblia imezungumza, haijamtaja bibi harusi, inamtaja bwana harusi. Sisi ni mabibi harusi wa Yesu. Anatamani kuja atukute taa zetu zikiwa na mafuta. Nilikuwa nikitafakari hizi taa ni nini na haya mafuta ni nini kilichowafanya hawa wanawali waweze kujikuta ya kwamba wamezuiliwa kuingia. Bwana Yesu atusaidie. Taa ni moyo wako. Namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza. Hawa wanawali, Biblia inasema walipotaka kukutana na bwana harusi wakaanza kuzitengeneza taa zao. Mara kadhaa tunapopata shida, mimi nimekuwa ninaumwa tangu nimerudi, lakini nimefanya check up kwa sababu nataka nijue afya yangu inaenda vizuri. Ndivyo mambo ya kiroho, watu wa Mungu. Jitahidi kujicheki kila wakati, jitathmini. Pale ambapo unaona kwamba kunataka kuleta malaria, pale ambapo unaona kwamba panataka kuleta mafua, si lazima utanunua dawa, utajitibu. Ndivyo na maisha ya kiroho. Taa nyingi zimeanza kuzimika, moyo unasinyaa, unasongwa na mambo mengi na majukumu mengi na taarifa nyingi za kuumiza, za kujeruhi, lakini bila kuchukua mafuta. Mafuta nguvu ya Mungu, mafuta neno la Mungu, mafuta Roho Mtakatifu, mafuta kuomba, mafuta kuja kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunasikia kukaukiwa, unasikia ni kama haupo, ni kama wokovu hueleweki eleweki, hujielewi elewi. Nini? Mafuta yamepungua. Tengeneza taa yako. Inawezekana utambi umeishiwa mafuta. Utambi ukiishiwa mafuta, taa itawaka? Haitaweza kuwaka. Hawa wanawali pamoja na kwamba walizichukua zile taa, lakini zile taa zilikuwa zimeshaanza kuwa hazina mafuta. Taa ikiishiwa mafuta, hata ukiwasha ule utambi hauwaki. Inawezekana kwenye eneo fulani umeanza kuona kuna mapungufu. Jitathmini, jitathmini kwenye neno la Mungu, jitathmini kwenye maombi, jitathmini kwenye kusoma neno. Kuna watu wanapata shida hata kwenye kusoma neno, wiki nzima hajapata muda wa kusoma, na wapo hapa na tupo tumeokoka. Lazima taa itazimika, lazima kiu ya kumtafuta Mungu itaisha, lazima kiu ya kupenda kuja kwenye ibada itaisha, lazima kiu ya kusema nimtolee Mungu itaisha, kwa sababu neno linakufanya usikie kuhuishwa, unahuishwa kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuomba na watu wanaosikia vipingamizi kwa habari ya kusoma neno. Biblia inasema katika Zaburi ya 119, neno lako ndio taa na mwanga wa njia yangu. Njia yako haiwezi ikawezekana kuwa nzuri au yenye kukuangazia kama wewe hauna mafuta. Na mafuta yanatokana na namna gani unavyojaliza. Tuna simu hizi, simu zikiisha mtu anaweza asilale, lazima chaji, aweke kwenye chaji, ahakikishe kwamba simu yake ina nini, ina moto. Vijana mpo, tuonane Jumanne ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kongamano la vijana huko ng'ambo, nafikiri mmepata barua. Tutakuwa na kongamano kubwa la kimataifa siku ya Jumanne. Bwana Yesu asifiwe.
Kama amepata barua hiyo, naomba niwasisitize pia usikose kwenye kongamano hilo, kwa sababu tunataka kuzungumza na vijana, tunataka kuweka mawaidha au kuwawasia wasia namna gani ambavyo kama kijana unatakiwa kutembea pamoja na Mungu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo watu wengi tumejisahau namna ya kutengeneza taa zetu, na taa ya mwanadamu ni moyo. Moyo. Moyo ukikosa mafuta, adui atatengeneza namna ya kuingiza vitu vingine. Hawa wanawake walipolala usingizi, kumbe bwana harusi alikuwa anasubiri, anataka ajue kina nani waliokuwa na taa zenye mafuta. Haijalishi taa ipo, haijalishi moyo wako upo, lakini neno la Mungu linasema katika Mithali ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote unavyoweza kuvilinda. Kwa nini? Ndiko zinakotoka chemchemi za uzima, za uzima. Mara kadhaa unajitahidi, unataka ufanye vizuri, lakini unaona kataka na nyong'onyea, kanataka na kuzimika. Mara nyingi unajitahidi, unataka ufanye vizuri. Hawa wapumbavu, Biblia imewataja wapumbavu ni kwa sababu hawakuandaa taa zao, hawakuziwekea mafuta. Unapoacha kuwa na mafuta ya kukusaidia kutembea katika wokovu, hautafika mwisho wa safari, hautafika. Nilikuwa naongea na mchungaji jana, nafikiri jana ujuzi, nikamwambia mchungaji, natamani kuona kanisa la Yerusalemu tukimtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Tusisubiri maombi ya siku 40. Kuna watu taa zao zinachechemea, ziko hali mbaya, ziko ICU. Unaridhika kuitwa tu mshirika wa FPCT Yerusalemu, lakini nguvu yako ya kukusaidia ili kwamba uweze kumsubiria huyo bwana harusi. Nakwambia hivi, Yesu amekaribia. Yesu amekaribia. Tunakokwenda tumekaribia, mwisho umekaribia. Tuache utani, tuache mzaha. Ukiambiwa kufanya jambo fulani, hao walipoambiwa bwana harusi atakuwepo mahali fulani, jiandaeni mwende, na walikuwa tayari kwenda. Hata hao wapumbavu na wapongeza, walikwenda pamoja na kwamba hawakuwa na taa zao. Wakati mwingine tumekuwa tukisomea matangazo ya kanisa ya ibada, lakini watu hawafiki. Nini shida? Ni nini mpendo wangu? Tatizo ni nini? Taa. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una tabia ya kufisha. Kazi ya moyo usipoangalia inaua huduma yako, inaua vitu vyako vizuri, inaondoa ile hamasa ya kumfurahia Mungu, kufurahia wokovu, kufurahia njia ya Mungu. Unaanza kutamani vitu vingine, unaanza kutamani visivyofaa. Lakini hao wanawali wenye busara wakachukua taa zao na mafuta ya akiba. Weka akiba, tunakokwenda tumekaribia, tumekaribia. Riko shaka, riko zika naiko. Naomba usimame kwa miguu yako, simama mahali ulipo. Tunataka kwenda kumwambia Mungu atusaidie kutujalizia mafuta yaliyopungua katika huduma, mafuta yaliyopungua katika utumishi wako, mafuta yaliyopungua kwa familia yako. Inawezekana umeanza kulegea huko kwenye familia, kuna magomvi ya kutisha huko kwenye familia, hakuna maelewano huko kwenye familia, hakuna kusaidiana huko kwenye familia, watoto wanalalamika, wanasema laiti baba usingemoa mama yetu, maana tunateseka, tunatabika. Nikasikia mwanamke mmoja alikuwa akimtukana mtoto wake wa kuzaa, nikasikia tumbo langu linatetemeka. Anamwambia mtoto, kenge mkubwa wewe. Mtoto wake wa kuzaa anamwita kenge. Uone ulimwengu ulivyoharibika, uone ulimwengu ulivyochafuka. Watoto wengi wameumizwa na majeraha ya wazazi, na watoto wengi pia wameumiza wazazi kwa majeraha ya kuwaumiza kulingana na jinsi ambavyo wanawatendea wazazi. Lakini yuko Yehova, alipokuja bwana harusi akaingia katika harusi akafunga mlango. Usifungiwe mlango, we mmoja watakaoingia, we mmoja watakaoingia kabla lango halijafungwa.
Nataka asubuhi ya leo kanisa la Mungu, ndio maana nimehubiri kwa kipindi kifupi ili tubakiwe na dakika za kwenda kuomba Mungu. Umwambie Bwana, mafuta yangu yamepungua. Nilikuwa na bidii ya kuamka usiku kuomba, siwezi kuomba tena. Nilikuwa na bidii ya kwenda kwenye huduma ya kwaya, nimepunguza, ninakwenda kwa kujisikia, nisipojisikia siendi. Nilikuwa na bidii ya kwenda kwenye vipindi vya vijana, lakini nimezembea, ninaona ni kama hakuna sababu. Mwambie Bwana, niongezee mafuta, maana mafuta yangu yanapungua. Haleluya. Kanisa, nataka tuombe Mungu. Nimekwenda kwa dakika chache ili upate muda wa kuomba mwenyewe binafsi. Jua wapi vita ambavyo imetokea. Hao wapumbavu walikutana na changamoto ya kutokukumbuka kujiongeza ili kwamba waende na mafuta katika ile harusi. Lakini wale wenye busara walikumbuka wakasema, Bwana alisema siku atakapokuja, saa tusiyojua, saa tusiyodhani, ndivyo mwana wa Mungu atakapokuja. Kwa hiyo mfano huu wa wanawali 10 ni mfano halisi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ndio bwana harusi wetu, amejiandaa kuja kumwangalia bibi harusi. Huyu bibi harusi amejiandaaje? Maandalizi yako umejiandaaje? Maana kujiandaa ni kwako. Bwana harusi alishajiandaa siku nyingi, anamsubiria bibi harusi ajiandae ili kwamba aweze kuingia kwenye hiyo sherehe. Lakini taa yako ina mafuta? Moyo wako hauwezi ukajazwa na kitu chochote isipokuwa neno la Mungu. Moyo wako hauwezi ukajazwa na fedha. Moyo wako hauwezi kujazwa na shughuli. Moyo wako hauwezi kujazwa na nguo. Moyo wako hauwezi kujazwa na kitu chochote. Utajazwa na neno la Mungu. Tumwambie Roho Mtakatifu turehemu. Kuna watu wana shida kwenye kusoma neno, na nasikia sana hii tangu wakati ninaomba nyumbani. Kuna watu wana shida kwenye ulimwengu wa roho, hawawezi kusoma neno, hawawezi. Unatamani na unapenda, lakini kuna kizuizi, kuna kitu kinakukamata. Unapotaka kushika Biblia ili usome, unasikia kizuizi. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nataka tuombe Mungu. Nyosha mkono wako wewe ambaye una tatizo wakati wa kusoma neno. Unasikia kiu usome, lakini unasikia kuzuiliwa. Na wewe unayeona aibu, nitakuombea. Unasikia Roho Mtakatifu anakuambia husomi Biblia, na unapotaka kusoma Biblia unasikia kitu kinakuzuia, kinakupinga kwamba usisome, kwamba usishike Biblia. Na hata ukishika, uchukue dakika chache, unashindwa kuendelea kusoma. Mtumishi wa Mungu, tafadhali, hatutaita watu hapa mbele, tutaomba hapa na tumwambie Yehova Mungu, uhai wa kanisa ni neno. Watumishi wa Mungu, uhai wa kanisa ni neno. Uhai wa kwako wa kiroho ni neno. Bila ya neno la Mungu haufiki mbali, hautaweza kitu chochote. Lakini vita iko kwenye neno. Mara kadhaa unachukua Biblia unashika, ndani ya dakika 5 umeshindwa, ndani ya dakika 5 umelala, ndani ya dakika 5 unasinzia na Biblia unayo mkononi. Hiyo ni vita. Wewe ni shahidi wa moyo wako. Mara ya mwisho lini umesoma Biblia? Ni shahidi, shahidi wa moyo wako. Kisoma Yoshua sura ya 1 mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke usiku na mchana, utafakari yaliyomo ili uweze kufanikiwa kutokana na hayo maandiko. Tunashindwa wakati mwingine kufanikiwa ni kwa sababu neno halipo kwa wingi ndani yetu, na tunapokosa neno, migogoro mingi inatokea kwenye familia zetu, kwenye vikundi vyetu, kwenye huduma zetu. Nini? Neno hakuna. Neno ni kila kitu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Huyu Yesu Kristo ndio neno. Lakini mara ngapi unashindwa kusoma neno? Jitathmini, wokovu wako namna gani na namna gani ambavyo umekuwa mvivu wa kusoma neno. Tumwambie Mungu aturehemie. Watumishi wa Mungu, tuombee kanisa la Mungu Yerusalemu, tuombee kanisa la Mungu kwa ujumla. Sisemi tu kwa sababu Yerusalemu tuko hapa, Lakini hii ni shida kubwa ambayo iko sehemu nyingi, na ndio maana maisha yetu ya wokovu yanakuwa na vita kubwa, kwa sababu adui anapokuja kwa hao wanawake wapumbavu, alikuta hakuna nguvu ya neno la Mungu, alikuta hakuna mafuta ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio neno, Roho Mtakatifu ndio kila kitu, Roho Mtakatifu ndio mafuta. Usicheze na muda, usipuuzie. Mwambie Mungu, kweli nimeokoka kwa muda wa kutosha, lakini mimi ni mvivu, sisomi neno. Nyosha mkono wako wewe ambaye ndani ya moyo wako umeokoka na umedhamiria kabisa kumwambia Mungu, nataka uniongezee mafuta mengine, nataka uniongezee mafuta Yehova, nataka uniongezee mafuta. Nyosha mkono wako. Baba Mungu wetu na Baba yetu, wakati tunapoomba, naomba vyombo vitulie, na wewe mwenye vyombo endelee kuomba, na kila mmoja aendelee kuomba. Kama unasoma neno, mwambie Mungu akuongezee kiwango kingine, akupe neema ya kusoma neno lake na kulifahamu. Bila ya neno la Mungu, wapendwa wangu, hatuwezi. Mungu atuhurumie. Fumba macho yako wakati unapojitathmini, ni mara ngapi umeshindwa kusoma neno? Ni mara ngapi umeshika Biblia haikupi nguvu yoyote? Ni kwa sababu hujamaanisha wakati